Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nichukue pia nafasi hii kwa niaba ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Shekhe Abubakari Zuberi bin Ali kuwatangazia Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam na wa Tanzania kwa ujumla kwamba mkoa wa Dar es Salaam mwaka huu ndio wenyeji wa swala ya Eid el-Hajj. Swala ya Eid el-Hajj kitaifa itaswaliwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mufti anawaalika Waislamu wote kuswali hiyo swala ya Eid el-Hajj kitaifa ambayo itaswaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira ya saa 1:30 asubuhi na kufuatiwa na baraza la Eid mara tu baada ya swala hiyo hapo hapo katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Na kwa kuwa Waislamu duniani kote wamekosa fursa mara hii kushiriki katika ibada ya hija kule Saudia kwa sababu ya vizuizi hivi vya lockdown ya corona, bila shaka wale ambao wote walitia nia ya kwenda haji basi nao watatumia fursa hii kushiriki katika ibada ya hija katika viwanja vya Mnazi Mmoja na Waislamu wengine mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti anawaalika, nami pia kama mwenyeji wa swala hiyo nawaalika Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam tumiminike katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira ya saa 1:30 asubuhi siku ya Ijumaa tarehe 31. Eid al-Hajj itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 31 saa 1:30 asubuhi, kukifuatiwa na baraza la Eid. Hiyo tunawaalika katika baraza hilo, na katika baraza pia tunawaalika hata wenzetu maaskofu waliokuwa hapa tunawaalika katika baraza la Eid kwa niaba ya Mufti. Katika swala ile Baba Askofu Kakobe mtatuachia wenyewe, Baba Jackson mtatuachia swala tuendelee wenyewe, lakini kwenye baraza la Eid el-Hajj tunaweza kuwakaribisha na mwenye nafasi anaweza akahudhuria kama mnavyotukaribisha katika makanisa yenu na maeneo mengine. Kwenye baraza tunaweza kuwakaribisha na karibuni sana. Na Waziri Mkuu atakuwa ndiye mgeni rasmi, waheshimiwa mabalozi na viongozi wengine mbalimbali, tukiongozwa na mwenyeji wetu pia mkuu wa mkoa mpya ndugu yetu Abubakari Musa Kunenge ambaye pia ni mwenyeji wa mkoa huu wa Dar es Salaam kama mkuu wa mkoa mpya, naye tutakuwa naye hapo kwa mara ya kwanza. Pia naye atatoa salamu zake katika baraza la Eid. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika Eid el-Haji siku hiyo insha Allahu Taala. Mheshimiwa Mufti anawatakia Watanzania wote kheri na baraka za Eid el-Hajj tarehe 31 Ijumaa ijayo insha Allahu Taala.